Mtazamaji na msikilizaji wa Manara TV, karibu hapa katika maneno ya mkunga ikisomwa nami David Felician kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Manara TV. Mkunga Mkenge anaandika anasema, Morrison ndio yuko hivyo, hauwezi kumbadili hawe unavyotaka. Yanga Sports wameachana na Bernard Morrison katika namna ile ile walioachana na Tuisila Kisinda kwa kumwandikia ujumbe mfupi wenye maneno mawili yanayosomeka thank you. Nadhani haishtui sana, kuna vitu vingi viko nyuma ya pazia vilivyofanya ndoa yake na Yanga Sports kuvunjika na kufanya apewe mkono wa kwaheri. Hayuko ambaye ana mashaka na kiwango cha Morrison kiwanjani. Sidhani kama kuna mtu huyo. Morrison amehukumiwa na mambo yake mengi nje ya uwanja. Ndani ya uwanja Morrison ni mchezaji mahiri, anakupa hatari nyingi katika lango la adui, anafunga mabao, atakupa pasi za mabao, atazalisha penati. Shida kubwa, sifa zote hizo hakupi katika mwendelezo mrefu. Atakufurahisha katika mechi tatu, kisha atapotea miezi minne baadaye anaibuka tena. Mchezaji wa namna hii ni ngumu kuendelea kuwa katika kikosi chenye malengo. Binafsi nimewaelewa Yanga Sports jinsi walivyoachana naye. Morrison amehukumiwa na hilo tu. Tabia zake za nje ya uwanja zimemhukumu. Licha ya kipaji kikubwa alichonacho, ofisi ya rais wa Yanga Sports Engineer Hersi Said ingefanya nini zaidi? Imeshamthibiti Morrison, ndivyo yuko hivyo. Huwezi kumbadili awe unavyotaka. Kama huwezi kumbadili, unapaswa kubadilika wewe. Yanga Sports wamebadilika wao na wameamua kuachana naye. Sijui nini kitatokea kwa Morrison. Silioni tena soko lake katika nchi. Ngoja tuone, lakini nadhani huenda akarudi kwao Ghana. Ingekuwa rahisi Morrison kuhamia zake Simba Sports, lakini hata huko Simba kwenyewe hayuko nao vizuri. Ameondoka Simba Sports kwa nyodo kubwa kurudi Yanga Sports. Ni kama alivyotoka Yanga Sports kujiunga na Simba Sports nyakati zile. Amewatibua wakubwa wote. Ziko tetesi za kutaka kuhamia Singida Fountain Stars, lakini kweli Singida wanaweza mfupa aliowashinda Simba Sports na Yanga Sports kiza kinene. Azam FC sidhani. Azam FC wana aina wachezaji wao katika masuala ya kinidhamu. Wote tunakumbuka jinsi walivyoachana hayati Patrick Mutesa Mafisango. Mafisango hajaondoka Azam FC kwa maana ya kiwango, ni kutokana na mambo mengi nje ya uwanja. Sijui, ila sitarajii kuiona ndoa ya Morrison na Azam FC. Ni maneno ya Mkunga Abdul Mkenge hayo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, na sauti hii imeingizwa nami David Felician, na hii ni Manara TV. Asante na nikualike kwa wakati mwingine.